Huku zikiwa zimesalia siku mbili kabla ya shule kufunguliwa kote nchini, wanafunzi wa shule ya msingi ya Lopangae Kalokol, kaunti ya Turkana hawataweza kurejea shuleni baada ya upepo mkali kubomoa majengo ya shule hiyo miezi minne iliyopita. Shule hiyo ina zaidi ya wanafunzi 200 na walimu wanasema itakuwa vigumu kutimiza mahitaji ya wanafunzi haswa kwa kuzingatia masharti ya serikali kuhusu kusambaa kwa virusi vya corona.
Hii ni safari ya kuelekea eneo la Kalokol, eneo bunge la Turkana ya Kati. Wazazi hapa wana wasiwasi wasijue hatma ya masomo ya watoto wao katika shule hii ya msingi ya Lopangae. Nyuma yangu ni shule ya msingi Lopangae iliyo na wanafunzi zaidi ya 200 na shule yenyewe imeweza kusajiliwa na serikali na ilianzishwa zaidi ya miaka 15 iliyopita. Swali ni je, madarasa yako wapi?
Hiyo pepo ilikuja usiku na ikakuja ikabomoa hiyo darasa yote vile saa hii iko hivyo, ikabomoa, tukapata structure nyingine siku hapa mbele, ingine tena si zimetapakaa kila mahali, ndio tukaanza kuokota okota. Na hiyo viwanja vile wewe unaona hivyo, hiyo viwanja ni ilikuwanga ni darasa yenye tulikuwa tumejenga, lakini hiyo upepo ilikuja ikabomoa kila kitu.
Kutokana na hali hii, wazazi wa hapa wamejitokeza kukusanya mabaki yaliyosalia. Vitabu vya wanafunzi viliharibiwa na vichache vilivyosalia vimewekwa ndani ya chumba hiki.
Na sisi ni watu gani? Serikali ametupeleka wapi? Sisi ni watu wa mtu ama sisi ni wanadamu? Watoto wetu wanakaa chini, wakai kwa desiki. Watoto wetu wanasoma chini, tunahisi uchungu tukiwa wazazi. Serikali ametupeleka wapi?
Kulingana na wazazi wa eneo hili, licha ya shule hili kuwa ya umma na kusimamiwa na Wizara ya Elimu, majengo yaliyojengwa hapa yalikuwa hafifu na wanafunzi na walimu walipitia changamoto si haba. Hii ndiyo afisi ya mwalimu mkuu, hakuna choo na wanafunzi walilazimika kwenda vichakani kujisaidia.
Hii shule ni jina tu, hawana darasa, hawana nyumba ya mwalimu mkuu, hata ofisi, hawana vyoo. Hapa kila mwanafunzi na mwalimu, walimu wako na miti yao pahali pa kwenda kujisaidia, na watoto wako na msitu wao. Watu wamegawana misitu hapa, kwa sababu naweza gongana katika hali ya kwenda haja.
Kilio cha wazazi wa hapa kutafuta ufadhili kutoka kwa serikali kuwajengea majengo mazuri kiligonga mwamba baada ya shule hili kuondolewa katika orodha ya mpango wa ufadhili wa hazina ya CDF.
How long does political punishment last? Even if we made a wrong decision to support Jubilee government, and fortunately enough, the ODM MP came into position, why should he consider humanity first to construct this school for these children and forgive their parents for supporting ODM?
Wazazi sasa wanatoa wito huu kwa wahisani.
Watoto yetu wamekuwa wachokora ya town, watoto yetu wamekuwa wafugaji, watoto wetu wamekuwa wanabeba samaki, na hii serikali yetu iko. Kwa nini hii serikali hawezi kubali mambo yetu ijengwe shule yetu?
Na nataka kuomba serikali ya Kenya iweze kujenga shule hii kwa kuweka madarasa, kuweka vyoo vya kutosha na pia nyumba za walimu, mabweni.
Wazazi wanahofia iwapo serikali haitaingilia kati na kuweza kujenga madarasa hapa, huenda wanafunzi wakakosa kurejea shuleni. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka shule ya msingi ya Lopangae iliyoko Kalokol, kaunti ya Turkana, mimi ni Cheboit Emmanuel.